Sababu ya mengi, hata uhai huu sikustahili. Ninakushukuru Mungu tena sababu ya vingi, hata nikiwa na sali unajua na maanisha, sio kama eti nilitenda wema kwa kujalinganisha na matendo yako makuu. Mimi Mungu ningekulipa nini ulikonitoa? Ni siri ya moyo wangu, matopeni topeni, ukaniketisha na wakuu juu. Umenipa heshima, ukanifuta machozi. Asante ubaba, hata shukurani zangu, hey, shukurani zangu na shukurani zangu, hey, shukurani zangu, asante Baba. Hey, ah. Aibu umefuta, fedhea umefuta, umenipa amani iliyo ya kweli. Nakumbuka nalia, mimi ndo yule ambaye nilituka na kwa dharau wakasema kwisha habari yake. Kuna kipindi nilikufa nikawa mifupa inayotembea, ikiwa kwa siku za usoni walisema tunazika kesho, ila kwa huruma uliniponya na kaburi. Kwa huruma asitosahau wema wako we Baba. Hey, shukurani zangu, hey, na shukurani zangu, hey, shukurani zangu, asante Baba. Hey, asante. Asante. Hey, hey, haya. Kama kusoma tulisoma wengi, umeruhusu niwe na kazi nzuri. Ajali tulipata wengi, umeruhusu nibaki na uzima. Ndoa zinafungwa nyingi, umeruhusu tubaki na amani. Hey. Furaha wanakosa wengi, umeruhusu tabasamu kwangu. Na shukurani.
Yelele mama, yelele mama, yelele mama, yelele. Yelele mama, yelele mama, yelele mama, yelele. Yelele mama, yelele mama, yelele mama, yelele. Yelele mama, yelele mama, yelele mama, yelele.
Hatimaye siku imewadia, wakati tuliokuwa tukiongoja, wakati wa kuelekea Handeni kwa ajili ya mkutano wetu wa outreach. Hapa mbele yetu tuna dada Asnat. Je, dada Asnat, una mtazamo gani kuhusu mkutano wetu wa outreach unaoenda kufanyikia Tanga Handeni?
Cha kwanza namshukuru Mungu kwa uaminifu wake na matendo yake makuu kutusaidia mpaka kufika wakati huu, tarehe na siku mwafaka ambayo tunakwenda kumtumikia Mungu Handeni. Matarajio yetu ni kwamba tunategemea kwamba watu wakampokee Mungu kwa kiwango kikubwa sana. Watu wakamjue Mungu kupitia sisi. Vile Mungu ambavyo ametenda mambo makubwa katika maisha yetu, vile ambavyo ametufanikisha kuendelea kuishi na kumjua yeye zaidi. Tunatamani pia watu wa Handeni Tanga wakamjue Mungu na wakamtafakari Mungu as sisi tunavyofanya.
Outreach.
Kwanza kabisa Kwa majina yangu naitwa Francis Mwamakula na pia ni CLPD, yani leo hii kwa tarehe ya leo nimekuwa CLPD, namshukuru Mungu. Mtazamo wangu ni natarajia sana watu kuokolewa na Mungu, maana tumejiandaa kiroho na kimwili kwa ajili ya Tanga. Pia namshukuru Mungu aliyetupa nafasi ya sisi kuwa katika sehemu ya kuwafikishia watu Injili, na pia tunatamani na wengine wamjue Mungu. Ndio maana tunaenda Tanga, kwa sababu hapa duniani mbali na vitu vyote kusoma na vitu vingine, cha muhimu sana ni kumjua Mungu. Cha muhimu sana siku ya mwisho wote tukutane kwa Yesu. Kwa hiyo ni furaha yangu pia watu wa kule Tanga wakiokolewa, ni furaha mbinguni pia, ni utukufu kwa Yesu. Lakini nasi pia tutafurahi sana kwa sababu siku ile ya mwisho tutajumuika nao, tutakutana huko mbinguni. Amen.
Dada Ana, unazungumziaje kuhusu mkutano wetu wa Outreach Tanga?
Kwanza kabisa napenda kumshukuru Mungu kwa ajili ya nafasi hii aliyotupa. Kwa majina yangu naitwa Anastasia Michael Magaka. Ninasoma St. John mwaka wa pili, nasoma kuwa mwalimu, na ni neema ya Mungu kwamba ametupa kuwa watumishi wake tangu tukiwa bado tuko shuleni. Na kwa habari ya mkutano wetu wa Tanga, nipende kusema kwamba mambo makubwa ambayo Mungu hutaka kuyafanya haijalishi wanafanya kina nani, kwa sababu huyafanya Mungu mwenyewe kupitia watu wake. Kwa hiyo watu wa Tanga kama wataenda motoni, na iwe ni kwa sababu wameamua kwenda. Lakini sisi tunaenda na tunajua Mungu yuko pamoja na sisi. Tunaenda kuambia habari njema kwa ajili ya ufalme wa Mungu, kwa sababu tunajua baada ya maisha haya kila mtu atakuja kutoa hesabu. Na sisi hatukutaka wabaki peke yao, bali tulitaka nao wazijue habari hizi. Kwa hiyo ni furaha yetu mioyoni kwa sababu tunaenda kuambia habari njema na Mungu yuko pamoja na sisi na yuko pamoja nao pia. Kwa hiyo kwa yeyote atakayetaka kusikia, basi neema ya wokovu ipo na mbinguni atafika na maisha yake yatakuwa yanampendeza Mungu hapa duniani pia. Kwa hiyo mkutano wetu utakuwa mzuri, neema ya Mungu itakuwa juu yetu, watu wetu sisi wote ambao tumeenda na ambao wako kule. Tunamtukuza Mungu kwa ajili ya hili. Mungu awabariki sana watu wa Tanga na watu wote ambao watasikia au watapata habari za mkutano huu, kwa sababu Mungu atatenda mambo makuu katikati ya watu wake. Mungu awabariki sana.
Bwana Yesu asifiwe. Ninaitwa Irene Kamugisha, ni mwana CASFETA wa St. John's, na mahali hapa siku ya leo Mungu ametujalia kwenda kushiriki agano letu na yeye Tanga Handeni, mkutano wetu wa outreach wa ni agano ambayo tumeliweka na Mungu. Ni mkutano ambao tunategemea kuona Mungu katika viwango vikubwa sana, kwa sababu tunasema tuna uhakika, tumemuona, tunamshuhudia. Na kwa namna pekee sana sisi kama wanachuo tunaifanya hii katika kila mwisho wa semesta zetu za hapa chuoni. Na katika mkutano huu tunategemea watu wengi kumpa Yesu maisha yao. Na hatuendi tu kufanya hivyo pekee, bali tunaenda tena kutoa elimu kwa wanafunzi mbalimbali katika kupitia kabla ya EMC ambayo ipo chini ya St. John's. Kwa hiyo katika nyanja tofauti tunaenda kumsambaza Yesu, sio katika huduma tu ya kuhubiri, bali na katika huduma za mashuleni, kuhamasisha vijana namna kuishi maisha yenye uadilifu na maisha ya kumnyenyekea Mungu, maisha ya kumtukuza Mungu, maisha ya mfano ukilinganisha na jamii nyingi ambazo tunaishi zinatuzunguka, na jinsi ambavyo ulimwengu jinsi unavyobadilishwa na namna vijana wanavyobadilika na utandawazi. Lakini nashukuru Mungu ametutenga sisi kwa ajili ya kazi yake, na tumeambiwa kwamba tukaihubiri Injili mpaka miisho ya dunia, nasi tunaifanya kazi hiyo bila kuchoka wala kuhuzunika wala kujuta. Ndio maana siku ya leo Mungu ametujalia kwenda Handeni Tanga, mahali pale tutamshuhudia Bwana akifanya mambo ya tofauti, akiokoa, akiponya, akifungua, akirehemu, viwete atatembea, viziwi atasikia, bubu ataongea, kwa sababu tunaye Mungu anayetenda mambo makuu. Nasi kwa namna hiyo ya pekee tunamtukuza Mungu, nasi tunakuomba uende pamoja nasi na Mungu atakubariki sana. Asante.
Mtumishi wa Bwana, Bwana Yesu asifiwe.
Amena.
Naomba ajitambulishe jina na kozi unayosoma.
Kwa majina yangu naitwa Cleophas Swenya. Kozi ninayosoma ni mwalimu wa Masomo ya art kwa masomo ya geography na history.
Asante. Labda mtumishi niulize, je, watu watarajie nini kwa ajili kwenye mkutano huu ambao tunaenda kufanya Tanga Handeni?
Watu kwa kweli watarajie kwamba Mungu huyu anayeokoa ndiye atakayeokoa, na watu wengi wataponywa, lakini pia watu wengi watafunguliwa. Wenye shida mbalimbali watakutana na Mungu mwenyewe ili aweze kuhudumia. Sisi tunasimama kumwakilisha Mungu kwa sababu yeye ndiye aliyetutuma kuifanya kazi yake. Kwa hiyo watu wategemee mambo makubwa yataenda kutokea, miujiza itaenda kutokea kwenye huo mkutano. Mungu ataenda kujifungua na kufanya mambo makubwa. Wenye magonjwa, wenye shida mbalimbali wapate kufika katika mkutano ili waweze kukutana na Mungu, ili waweze kukutana na Yesu Kristo aliyekufa na kufufuka msalabani.
Amen. Mungu akubariki. Watumishi wa Bwana, Bwana Yesu asifiwe.
Amina mtumishi, habari ya wewe?
Amina. Tukiwa tunaendelea na safari yetu, kwa sasa ni majira ya saa 5 ya usiku, tunaelekea Tanga Handeni kwa ajili ya kuhubiri Injili. Watumishi, kwanza ningependa kuwatambua majina. Naanza na dada. Dada, unaitwa nani?
Kwa majina yangu naitwa Shukrani Yuko, nilikuwa mwanafunzi wa St. John lakini kwa sasa ni CLPD.
Na kaka, unasemaje, unaitwa nani?
Naitwa Kibwana Mboeli.
Amina. Mungu awabariki.
Amina.
Naomba nipate kujua kwamba mna mtazamo gani na mnaoneje, kitu gani unachokiona kwa ajili ya mkutano ambao tunaenda kuufanya Tanga Handeni. Karibu dada.
Kwanza kabisa namshukuru Mungu kwa sababu ni tukio tulikuwa tunalisubiri kwa muda mrefu. Kwa hiyo tunaamini japokuwa tunasafiri usiku, lakini tunaamini kwamba Mungu yupo pamoja nasi, tutafika salama, tutaenda kuungana na wale wenzetu wachache waliotangulia ambao wanaendeleza gombo la Bwana kule. Hakika tunaamini watu wengi wataenda kuona mkono wa Bwana, wataenda kuokolewa, kuponywa, matendo makuu ya Bwana yataenda kutendeka.
Amina. Kaka, unasemaje? Tuambie unaoneje, unatazameje mkutano ambao uko mbele yetu?
Yeah, of course matazamio yangu ni positive kabisa. Natarajia kuona mkono wa Mungu of course. Kwa sababu gani? Hata neno lake linasema kwamba vile unavyoona. Kwa hiyo tunatarajia kabisa kwamba mkutano wetu utakuwa mzuri. Yeah, siko mbali sana na dada hapa kama alivyosema kwamba tunaenda kuungana na wenzetu waliotangulia wachache. Nadhani tumeona mambo ni mazuri na Mungu anatenda mambo makubwa. Yeah.
Amina. Mungu awabariki.
Amina, ubarikiwe pia.
Muwe na safari njema.
Nawe pia.
Amina.
Yende mbele injili ya Bwana, yende mbele injili yo, yende mbele injili ya Bwana. Oh, inaponya injili yo, inaponya injili ya Bwana, inaponya injili yo, inaponya injili ya Bwana. Yende mbele injili yo, yende mbele injili ya Bwana.
Jamani, tuongeze sauti, tumekaribia kambini. Kwanza naanzia huko.
Huu ndio muda watumishi wa Bwana wakiwa wanafika eneo la mkutano, watu wakiwa na furaha kubwa sana, tayari kwa ajili ya kuifanya kazi ya Bwana. Yapata ni saa 1 kamili, watumishi wanazidi kushuka, wanashuka kwenye gari mara baada ya kusafiri usiku mzima. Sasa ni majira ya saa 1, watumishi wanazidi kushuka.
Sisi hapa tunashuka.
Ni mara baada ya safari ya usiku mzima toka saa 5 za usiku mpaka sasa saa 1. Hakika utukufu ni kwa Bwana.
Amina, amina, amina.
Kuendeleza
Hiyo clip ndio ifuta. Itafuta.
Kabla ya hapo kuna mabegi.
Hao ndo kuwahoji. Ndugu mtumishi wa Bwana, tukiwa katika siku yetu ya tatu ya mkutano na leo tumetoka katika zoezi la ushuhudiaji. Je, mtumishi wa Bwana, unazungumziaje swala la ushuhudiaji kwa siku hii ya leo?
Kwanza tunamshukuru Mungu awali ya yote kwa habari ya ushuhudiaji, kwa sababu ni siku ambayo tumepata mavuno mengi. Kama ilivyo huku watu ni wengi, ni dini nyingine, ni dini tofauti, lakini tumeona Mungu akitenda maajabu na wengi wamempokea. Sikuwahi ona watu wanampokea Yesu kwa namna ngumu na nzito namna hii ambayo imetokea leo, lakini leo nimeona watu wakimpokea Yesu, na pia Yesu amezidisha kazi zake, amezidisha matendo yake makuu, watu wamempokea Yesu kwa ishara, ajabu na miujiza. Kwa hiyo nikusii wewe ambaye hujashuhudia leo pamoja na sisi, hebu njoo kesho tuwahi mapema kabisa na ratiba yetu ya kushuhudia inayoanza saa 4 kamili ili tumshuhudie Yesu, watu wote waokoke, wote waende kwake. Ndiyo faida.
Nashukuru kwa nafasi hii. Mimi naitwa Yakobo Rijua, ni mlezi ama CLPD wa CASFETA TAYOMI, nimemaliza pale St. John. Namshukuru Mungu kwa sababu ya habari ya ushuhudiaji, kwa sababu sisi tumekuwa vyombo. Leo ni siku yetu ya pili katika kushuhudia, lakini siku ya tatu ya mkutano. Tumemwona Mungu kwa namna ya ajabu sana. Japo ugumu upo, lakini Mungu ametusaidia, tumepata sana mavuno leo.
Tofauti na jana, na ni sehemu ngumu kuliko hata ile ya jana kwa kweli. Maana hapa watu wamekuwa wagumu sana, ukienda anakuambia nashukuru Mungu akubariki bwana, na mimi nipo na nyinyi, tupo pamoja, naenda tu nyumba nyingine. Lakini pamoja na ugumu, Mungu ametusaidia. Tumemuona watu wameokoka kwa kweli, vijana wetu wenye nguvu kabisa wameokoka bwana, wamemkubali Yesu. Yaani Mungu ni wa ajabu sana, amefanya mambo ya ajabu. Yule kijana mpaka anaokoka, anambadilisha mtu. Ni Mungu tu kwa kweli. Kwa tunamshukuru sana Mungu ametusaidia na ni maombi yetu sana. Wewe unanisikia hapo, kama hujaokoka, mpatie Yesu maisha. Na kama ufanye ushuhudiaji umeokoka, fanya ushuhudiaji. Maana katika kushuhudia ndipo tunatimiza lile andiko. Tunatimiza ile amri ambayo tumeambiwa kwamba twende kila eneo tuhubiri, tuambie watu habari za Yesu, tuwafanye wanafunzi wake. Kwa hiyo ukishia tukaa, unaona, lazima tuambie watu uzuri wa Yesu. Lazima tuambie watu kwamba Yesu anaweza, Yesu anaponya. Ni sisi kufanya maamuzi na Mungu anakwenda anatenda na watu kweli wanaokoka bwana.
Sijakuona ukiinua mikono kwa ajili ya Yesu. Tunamsifu Yesu tu. Haleluya. Hatuwasifu watu wa Handeni, tunamsifu Yesu. Amen. Haleluya. Haleluya. Wangapi tuko mahali hapa? Wangapi tuko mahali hapa? Na tunajua kuwa hakuna kama Yesu. Haleluya. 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 Bado sijakusikia. Haleluya. Weka makofi yako ya juu namna hii. Bado sijakusikia ukimsifu Yesu kwa makofi yako leo. Bado sijakuona. Twende kwa ajili ya Yesu.
Sijakuona ukiweka mkono juu namna hii. Yahweh, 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 Yahweh. Yahweh, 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 Yahweh. Hallelujah. Isifiwe daima. Isifiwe daima. Isifiwe daima. Isifiwe daima.
Tena kwa ajili ya Yesu. Kwa ajili ya Yesu.
Nilikuwa natoa bidhaa toka Tanga napeleka Dodoma na Singida. Zile bidhaa zilikuwa hazina thamani katika ufalme wa Mungu, lakini roho yako ina thamani katika ufalme wa Mungu. Sijatuma fedha na magari, nimekuja mwenyewe ili niseme habari za Baba, ili niseme habari za ufalme wa Mungu aliye hai. Wewe ni wa thamani mno, wewe ni wa thamani mno. Mwambie jirani yako, sema wewe ni wa thamani. Sema wewe ni wa thamani mno. Alafu jiambie mwenyewe, sema mimi ni wa thamani mno. Na ndio kwa maana tumekuja ili tukwambie habari za Yesu zitakazobadilisha maisha yako, zitakazotengeneza hatima ya maisha yako njema, kwa sababu wewe ni wa thamani. Nyanyua mkono wako mmoja juu, ukiwa umefunika macho, ukiwa umefunika macho yako, ukiwa umefunika macho yako na umenyosha mkono wako juu. Mungu uliye hai Jehova, ninakubariki Mungu majira ya jioni ya leo. Watoto wako Mungu tumesimama katika viwanja hivi ili tunene habari zako Mungu uliye hai. Wako watu wako wameacha shughuli zao, wamesimama Mungu kukusikiliza. Usinyamae Mungu uliye hai, usipunguke Jehova Shaloma, usipunguke Jehova Eligibo. Simama kwa ajili ya maisha ya kwao, simama kwa ajili ya familia zao. Kitabu cha Mathayo, kitabu cha Marko, Marko sura ya 5 mstari wa 25. Biblia inasema ya kwamba na mwanamke mmoja mwenye kutoka damu muda wa miaka 12 na kuteswa mengi kwa mkono wa matabibu wengi, amegharamiwa vitu vyote alivyo navyo, kusimfae hata kidogo, bali hali yake ilizidi kuwa mbaya. Aliposikia habari za Yesu, aliposikia habari za Yesu, aliposikia habari za Yesu, alipita katikati ya mkutano, kwa nyuma akaligusa vazi lake, maana alisema nikiyagusa mavazi yake nitapona. Kitabu cha Naumu, Naumu sura ya 1 mstari wa 9. Mnawaza nini juu ya Bwana? Watu wa Handeni, ninapenda niwaulize swali hili. Mnawaza nini juu ya Bwana? Mnawaza nini juu ya Bwana? Mmepita juu ya mateso makali, mmepita juu ya dhiki na shida mbalimbali. Mnawaza nini juu ya Bwana? Yeye atakomesha.
Mateso, yeye atakomesha kabisa mateso, hayatainuka mara ya pili. Sema amina.
Amen.
Tumalizie kitabu cha mwisho kabla ya kuanza kunena, tumalizie kitabu cha mwisho, kitabu cha Kutoka sura ya 15 na ule mstari wa 22 mpaka 26.
Biblia Takatifu, kitabu cha Kutoka sura ya 15 kuanzia mstari wa 22, Biblia inasema Musa akawaongoza Israeli waende mbele kutoka bahari ya Shamu, nao wakatokea kwa jangwa la Shuri.
Ndio.
Wakaenda safari ya siku 3 jangwani.
Subiri kwanza. Musa anawaongoza wana wa Israeli, wanatoka Misri, wanaelekea nchi ya ahadi Kanani, wamevuka refu.
Ya.
Laiti ungelijua, hakuna tumaini kwao, hakuna tumaini kwao.
Ndio. Hakuna.
Tumaini liko kwa Yesu.
Yes.
Tumaini liko kwa Yesu.
Ndio.
Tumaini liko kwa Yesu.
Yes.
Sikiliza nikwambie, kama ungelipita kwenye shida alafu ukakutana na Yesu, ungelinielewa nazungumza nini.
Yeah. Ndio. Ndio.
Lakini kwa sababu hujui, ndio kwa maana leo Bwana amenituma ili niseme na wewe katika viwanja hivi, ili niseme na wewe uliyeko nyumbani, ili niseme na wewe uliyeko mahali hapa.
Ndio. Yes. Ndio.
Wako watu wanapita kwenye shida, hawawezi kumweleza mwenyekiti wa kijiji, hawawezi kumweleza balozi wao, hawawezi kumweleza mchungaji wala shehe wala yoyote, hawawezi kumweleza.
Ndio. Kabisa. Hawawezi.
Wamebaki na mateso yao. Yuko mtu mmoja aliyekuwa anaitwa Musa.
Ndio.
Katikati ya mateso, wana wa Israeli walipokuwa hawaelewi ni nini cha kufanya, Musa akasimama akamwita Bwana.
Ndio.
Biblia inasema akamlilia Bwana, Bwana akamwonyesha.
Yes.
Nasi tumekuja tunamlilia Bwana ili atuonyeshe kwa habari ya shida yako, ili atuonyeshe kwa habari ya teso lako.
Yes. Ndio. Ndio.
Mateso unayopitia ni kama Mara, maana Mara tafsiri yake ni uchungu.
Ndio. Uchungu
Umekuwa na uchungu muda mrefu.
kabisa.
Shetani ameyatesa maisha yako, shetani ameonea familia yako, shetani amekamata maisha yako.
Ndio.
Maisha yamekuwa machungu, huoni ni wapi utaponea, huoni ni wapi utapata tumaini.
Machungu. Ndio.
Si unafahamu ulienda kwa mganga yule akakupa dawa ukapona siku mbili, baada ya siku mbili ya tatu ukaletewa shida tena.
Ndio. Tena.
Sikilizeni niwaambie, mganga anachokifanya ataondoa kashida kadogo, anakuwekea shida kubwa.
Sikia. Ndio. Kubwa.
Lakini Biblia inaniambia katika kitabu cha Nahumu ile sura ya kwanza na ule mstari wa 9 ya kwamba Bwana atayaondoa mateso, yatainuka, hayatainuka, hayatainuka mara ya pili, hayatainuka, hayatainuka.
Ndio. Ndio. Yes. Ndio. Kabisa. Ndio. Ndio. Ndio.
Sema amina kama unanielewa.
Amen, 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 amen.
Sema mateso, umekaa na uchungu, magonjwa yanatesa maisha yako, unaona ni kama Mara, huoni tumaini.
Chungu. Ndio.
Wana wa Israeli walikuwa wanapita, wanatembea, hawaoni tumaini.
Ndio.
Ikafika mahali wakamlilia Musa, wanamwambia Musa, tunywe nini? Tunywe nini?
Tunywe nini?
Umetuleta katika jangwa, tule nini? Tunywe nini? Jina la Bwana libarikiwe.
Amen, amen.
Haleluya, wana wa Mungu.
Amen.
Sikiliza nikwambie, upo duniani hapa, madamu una akili timamu, hauna wa kumlaumu, inatakiwa.
Timamu. Ndio.
Ujilaumu mwenyewe kulingana na njia uliyoichagua, kulingana na kile unachokitumainia.
Ndio. Kabisa. Ndio.
Na Yoshua akasema, mimi na nyumba yangu tumemchagua Bwana.
Yes. Yes.
Mimi na nyumba yangu tumemchagua Bwana.
Ehe. Bwana, mmemchagua nani?
Wewe na nyumba yako umemchagua nani? Umemchagua nani? Umechagua mganga wa kienyeji?
Nani?
Miaka ya zamani alikuweko mganga maarufu, alikuwa anaitwa Kalumanzila, alikuwa anatokea Kigoma, alikuwa ni maarufu Tanzania nzima na nje ya Tanzania.
Ehe. Ye. Karumanzira. Kigoma. Ndio. Nje ya Tanzania. Aha.
Watu walikuwa wanatoka mikoa mbalimbali wanaenda ili wampate wapate kupona mateso yao, lakini wakasahau ya kwamba hata hicho alichokitumainia naye ni mwanadamu ambaye Ayubu ananiambia siku zake za kuishi ni chache, nazo zimejaa mateso, nazo zimejaa shida.
Ndio. Mwanadamu. Ndio. Yes. Chache. Ndio.
Huyo unayemtumainia, sijui ni mjomba kwa sababu ana pesa, sijui ni nani kwa sababu anazo hela nyingi, unamtumainia kana kwamba ataishi milele.
Ndio. Ehe.
Sikiliza nikwambie, yuko mmoja ambaye alikufa akafufuka siku ile akatangaza hawezi kufa tena, yeye ataishi milele na milele, yuko hai.
Sikia. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Ndio. Ehe. Yes.
Biblia inasema yeye yupo tena, alikuwepo na atakuwepo siku zote za maisha yako.
Hey. Ndio. Kuwepo. Amen, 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 amen.
Mama mmoja tuliposoma mahali hapo anasema yule mama aliteseka na teso kwa muda mrefu.
Ndio. Aliteseka.
Teso lake lilikuwa linamuumiza mno, uchungu ulijaa ndani ya moyo wake. Alikuwa haoni tumaini, alikuwa haoni ni wapi atasimama.
Ndio. Ndio.
Alienda kwa waganga hawakumsaidia, alienda kwa waganga hawakutatua teso la maisha yake.
Ndio. Ndio.
Sikiliza nikwambie, usidanganyike na vibao vinavyoandika kuna mganga maarufu amekuja si kutoka wapi, amekuja ili awatibu matatizo.
Sikia. Wapi?
Hawezi kuondoa matatizo, zaidi anakuongeza matatizo.
Hawezi kabisa.
Lakini yuko mtu mmoja ambaye ana uwezo wa kuondoa matatizo, na leo tumesimama ili tuziseme habari zake, na ndio maana tumekuja Handeni ili tuziseme habari zake.
Ndio. Yes. Ndio. Ndio. Ndio.
Sikiliza nikwambie, hatuko kama manabii unaowategemea, hatuko kama manabii unaowategemea.
Sikia. Ndio. Ndio.
Ili uombewe unahitajika upeleke 200,000.
Ndio.
Hatuko kama waganga ambao unawategemea.
Ndio. Ndio.
Ili upewe uponyaji unatakiwa upeleke kuku na mbuzi.
Ndio. Kuku. Sema.
Huyu mama alikuwa tajiri, alikuwa na vitu vingi, lakini kwa sababu ya kuhangaika na teso lake akatumia vitu vingi.
Ndio. Kabisa.
Biblia inasema vikaisha vyote.
Vikaisha.
Umehangaika, umechoka, Yesu ni suluhu ya maisha yako.
Kabisa.
Umehangaika, umechoka, Yesu ni suluhu ya maisha yako.
Ndio. Kabisa.
Unawaza nini juu ya Bwana?
Unawaza nini?
Mtu wa Handeni, unawaza nini juu ya Bwana?
Unawaza nini?
Umewaza kwa habari ya waganga ya tosha.
Ndio.
Umewaza kwa habari ya ndugu ya tosha.
Yatosha.
Umeliwazia teso lako ya tosha leo, ya tosha leo.
Yatosha.
Leo geuka, waza kwa habari ya Bwana.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen, amen, amen.
Sema amina tena.
Amen.
Kuna mganga mmoja alitokea maeneo fulani, lakini alikuwa anatumia Biblia, akawa anawadanganya watu waende kwake wakapokee kikombe ili wapate kupona.
Ndio.
Lakini nataka nikwambie, Yesu anacho kikombe cha uzima.
Sema. Amen. Woo.
Watu wakaenda kutoka kila kona ya Tanzania, wakakimbilia wakaenda huko.
Ndio. Kwenye kikombe.
Walipoenda wakanywa kikombe.
Sema.
Baada ya wiki moja wakapona.
Ehe.
Lakini nataka nikwambie, yuko mama mmoja kule kwetu alienda kunywa kikombe.
Sema. Kikombe.
Alipoenda kunywa kikombe akarudi amepona.
Kabisa.
Aliporudi amepona, akashangilia, akamtukuza yule mganga.
Ndio.
Mimi namuita mganga, si mchungaji.
Ehe. Ndio.
Akamsifia, akaanza kusema habari zake, hakika yule ni mtu wa Mungu.
Ndio. Ndio.
Lakini nataka nikwambie, yupo Yesu peke yake, yeye awezaye kufungua maisha yako, yeye awezaye kuondoa teso lako, yeye awezaye kuyabadilisha maisha yako.
Sema. Peke yake. Ndio. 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 Awezaye. Ndio.
Sema, sema, sema.
Yeah. Ay, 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 ay.
Yule mama akakaa, baada ya miezi miwili teso lake likarudi, likarudi mara mbili, likarudi zaidi.
Ndio. Ndio. Likarudi mara ya pili.
Sikiliza nikwambie, alikuwa na uwezo angalau wa kutembea, lakini sasa hivi ninapata hasira ninapoyasema haya, maana hata kutembea hawezi, maana hata kusimama hawezi.
Sikia. Ndio.
Amebaki amelala kitandani. Watoto wake wana mateso kwa sababu hawezi kutembea, amebaki amelala kitandani.
Ndio.
Mume wake alishafariki. Nisikilize nikwambie, tumaini la kweli liko kwa Yesu.
Lipo kwa Yesu.
Maisha ambayo unatesekea, Yesu ana uwezo wa kuyabadilisha.
Ndio.
Maisha unayoyasumbukia, Yesu ana uwezo wa kuyabadilisha.
Ndio.
Umetenda dhambi ya tosha.
Yatosha.
Leo ni siku inatakiwa umwambie Bwana, chukua maisha yangu, ondoa dhambi zangu.
Ndio. Ndio.
Hakuna awezaye kuziondoa dhambi isipokuwa Yesu peke yake.
Ndio. Amen.
Teso lako ni kwa sababu dhambi inakutafuna.
Ndio.
Najua dhambi uliyoitenda inakutafuna ndugu yangu.
Ndio. Kabisa.
Heri ungelikimbilia kwa Yesu, heri ungelirudi kwa Yesu, heri ungelikuja kwa Yesu, angelibadilisha maisha yako, angeligeuza maisha yako, angelikupa suluhu.
Yesu. Kwa Yesu. Kwa Yesu. Ndio.
Umeipenda dunia, imekupa uchungu.
Uchungu.
Umeipenda dunia, imekupa maisha ya kutangatanga.
Ndio.
Umeipenda dunia, imekupa maisha yasiyo na faida.
Ndio.
Lakini nakupa habari njema ya kwamba yuko ambaye ana uwezo wa kuondoa uchungu, yuko ambaye ana uwezo wa kuyabadilisha maisha yako, akatengeneza njia zako, akakutengeneza ukawa salama, ukaachana na teso.
Habari njema. Uchungu. Ndio. Yes. Ndio. Ndio, ndio. Yes. Yes. Hallelujah.
Dunia ni kama mara, haina utamu hata kidogo.
Ndio. Hata kidogo.
Nisikilize nikwambie, juzi nikiwa ofisini usiku, amekuja dada mmoja, amelewa chakali, amepata shida, anasema dokta, naumwa, nakaribia kufa, okoa maisha yangu.
Sikia. Ndio. Chakari.
Nilipomwangalia nikasema, laiti ungelijua, laiti ungelitambua, siwezi kuiokoa maisha yako, ila yuko mmoja Yesu awezaye kuokoa maisha yako.
Ndio. Ndio. Yeah. Ya.
Wako watu ambao wanaogopa kufa, lakini dhambi hawaogopi.
Ndio. Kabisa. Hawaogopi.
Sikiliza nikwambie, Biblia inaniambia mshahara wa dhambi ni mauti.
Nasema ni mauti.
Ni heri usingeliogopa kugongwa na bodaboda, maana unaweza ukavunjika mguu wakakuwekewa bandia.
Ndio. Ndio. Wakakuwekea mwingine.
Lakini ukifa katika dhambi, Biblia inaniambia oh, sehemu yako ni jehanamu ya moto.
Ndio. Ndio, ndio.
Yule dada amekuja, alikuwa analia, amejipamba, amevaa kisketi kiko humu.
Umu.
Dunia inafurahia, lakini haijui kama ni uchungu.
Kabisa.
Dunia Inafurahi, lakini haifahamu ya kwamba ni mateso.
Ndio. Ni mateso.
Dada anapendeza, ameweka wigi yake kichwani, akiangalia anajiona yeye ndio yeye, yeye ndio amewini maisha. Lakini nataka nikwambie, waliowini maisha wako ndani ya Yesu Kristo, wako ndani ya Yesu, yeye aliyechukua maisha yao.
Sema. Ya Yesu.
Oh, sikiliza nikwambie, yuko Yesu awezaye kubadili maisha yako jioni hii ya leo.
Ndio.
Yuko Yesu awezaye kuyatengeneza maisha yako kwa upya.
Yesu. Maisha yako. Ndio.
Yule dada akakuta maumivu yanazidi, akaona hata wigi lake halitoshi kukaa kichwani, akaling'oa lile wigi kichwani, akaliweka pembeni.
Kalitoa. Ndio.
Sikiliza nikwambie, usidanganywe na mawigi.
Sikia. Ndio.
Maisha ya watu yamebadilika.
Yamebadilika
Usidanganywe na vinguo vifupi.
kabisa.
Watu wanaotembea hivyo wameoza, wameoza, wamekufa ndani.
Yes. Walio. Ndio. Ndani.
Laiti ungelijua, ungelikimbia hayo maisha.
Ungejua. Ndio.
Laiti ungelifahamu, ungeliondoka, ungelikimbia kwenye dunia, maana inakuletea uchungu, maana inakuletea maumivu.
Ungefahamu. Ndio. Uchungu.
Watoto wako wameharibika, hata uelewi ni jinsi gani utawarudisha.
Ndio.
Lakini nataka nikwambie, yuko Yesu.
Sema. Yes.
Yeye ukimpokea atageuza maisha yako.
Ndio. Ndio.
Yeye ukimpokea atachunga watoto wako.
Ndio. Kabisa.
Yeye ukimpokea atayabadili maisha yako.
Ndio. Kabisa.
Watoto waliokushinda watakuwa salama.
Ndio.
Hebu sema amina Bwana.
Amen, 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 amen.
Hebu sema amina Bwana. Hebu sema
Amen, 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 amen.
Ni kwa sababu hutaki kumpokea Yesu, ndio maana unateseka na maisha hayo.
Kabisa. Ndio.
Lakini jioni ya leo, si kwa maneno mengi, lakini tunataka tukwambie, yuko Yesu mahali hapa.
Yes. Kabisa.
Tumemleta Yesu mahali hapa.
Yesu.
Hatujaja kupata pesa yako Tungelihitaji fedha yako, tusingelikuja wenyewe.
Kabisa. Tungekuja.
Tungesema kakusanyeni watu wachange pesa, tuje kwanza, pocket money zisome, pochi zetu zinenepe, alafu ndipo tuje.
Ndio. Ndio.
Lakini sikiliza nikwambie, kwa sababu wewe ni mtu wa thamani, hatuhitaji fedha yako, tunahitaji Yesu aingie ndani ya maisha yako.
Ndio. Ndio. Ndani. Ndio.
Tunahitaji Yesu ageuze maisha yako.
Ndio.
Tunatamani tumaini lako liwe kwa Yesu Kristo.
Amen.
Amepata shida, anasema dokta, naumwa, nakaribia kufa, okoa maisha yangu. Nilipomwangalia nikasema, laiti ungelijua, laiti ungelitambua, siwezi kuiokoa maisha yako, ila yuko mmoja Yesu awezaye kuokoa maisha yako.
Ndio. Ndio. Ya.
Wako watu ambao wanaogopa kufa, lakini dhambi hawaogopi.
Ndio. Kabisa. Hawaogopi.
Sikiliza nikwambie, Biblia inaniambia mshahara wa dhambi ni mauti.
Inasema ni mauti.
Ni heri usingeliogopa kugongwa na bodaboda, maana unaweza ukavunjika mguu wakakuwekewa bandia.
Ndio. Ndio. Wakakuwekea mwingine.
Lakini ukifa katika dhambi, Biblia inaniambia oh, sehemu yako ni jehanamu ya moto.
Ndio. Ndio, ndio.
Yule dada amekuja, alikuwa analia, amejipamba, amevaa kisketi kiko humu.
Umu.
Dunia inafurahia, lakini haijui kama ni uchungu.
Kabisa.
Dunia inafurahi, lakini haifahamu ya kwamba ni mateso.
Ndio. Ni mateso.
Dada anapendeza, ameweka wigi yake kichwani, akiangalia anajiona yeye ndio yeye, yeye ndio amewini maisha. Lakini nataka nikwambie, waliowini maisha wako ndani ya Yesu Kristo, wako ndani ya Yesu, yeye aliyechukua maisha yao.
Sema. Ya Yesu.
Awezaye kubadili maisha yako.
Ndio.
Jioni hii ya leo yuko Yesu awezaye kuyatengeneza maisha yako kwa upya.
Yes. Maisha yako. Ndio.
Yule dada akakuta maumivu yanazidi, akaona hata wigi lake halitoshi kukaa kichwani, akaling'oa lile wigi kichwani, akaliweka pembeni.
Ehe. Kalitoa. Ndio.
Sikiliza nikwambie, usidanganywe na mawigi.
Sikia. Ndio.
Maisha ya watu yamebadilika.
Yamebadilika
Usidanganywe na vinguo vifupi.
kabisa.
Watu wanaotembea hivyo wameoza, wameoza, wamekufa ndani.
Yes. Walio. Ndio. Ndani.
Laiti ungelijua, ungelikimbia hayo maisha.
Ungejua. Ndio.
Laiti ungelifahamu, ungeliondoka, ungelikimbia kwenye dunia, maana inakuletea uchungu, maana inakuletea maumivu.
Ungefahamu. Ndio. Uchungu.
Watoto wako wameharibika, hata uelewi ni jinsi gani utawarudisha.
Ndio.
Lakini nataka nikwambie, yuko Yesu.
Sema. Yes.
Yeye ukimpokea atageuza maisha yako.
Ndio. Ndio.
Yeye ukimpokea atachunga watoto wako.
Ndio. Kabisa.
Yeye ukimpokea atayabadili maisha yako.
Ndio. Kabisa.
Watoto waliokushinda watakuwa salama.
Ndio.
Hebu sema amina Bwana.
Amen, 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 amen.
Hebu sema amina Bwana. Hebu sema
Amen, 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 amen.
Ni kwa sababu hutaki kumpokea Yesu, ndio maana unateseka na maisha hayo.
Kabisa. Ndio.
Lakini jioni ya leo, si kwa maneno mengi, lakini tunataka tukwambie yuko Yesu mahali hapa.
Yes. Kabisa.
Tumemleta Yesu mahali hapa.
Yesu.
Hatujaja kupata pesa yako.
Kabisa.
Tungehitaji fedha yako, tusingelikuja wenyewe.
Tungekuja.
Tungesema kakusanyeni watu wachange pesa, tuje kwanza, pocket money zisome, pochi zetu zinenepe, alafu ndipo tuje.
Ndio. Ndio.
Lakini sikiliza nikwambie, kwa sababu wewe ni mtu wa thamani, hatuhitaji fedha yako, tunahitaji Yesu aingie ndani ya maisha yako.
Ndio. Ndio. Ndani. Yes.
Tunahitaji Yesu ageuze maisha yako.
Ndio.
Tunatamani tumaini lako liwe kwa Yesu Kristo.
Amen.
Kuna mama mmoja alikuwa amepata ukimwi. Baada ya kujijua akasema, siwezi kufa peke yangu, lazima nikafe na vijana, lazima nikafe na wababa, lazima nikafe na watu wa maeneo haya. Kila aliyemtaka akawa anamkubali, lakini anajua ndani ameharibika.
Ndio.
Mateso yanakula maisha ya watu.
Ndio.
Kuna baba mmoja alikuja ofisini, akawa anauliza vipimo vya ukimwi. Anasema natafuta vipimo vya ukimwi, niko na rafiki yangu huyu, tunataka tupime ili tuende tukafanye vitu. Nilipomwambia havipo, akaanza kulalamika, ananifokea. Anasema mnataka tufe, kwa nini hamuviweki? Mnataka tufe. Sikiliza nikwambie, kama hutaki utakufa, kama unataka utakufa, lakini ukimpokea Yesu atayabadilisha maisha yako.
Ndio. Ndio. Yes. Ndio, ndio, ndio.
Simama mahali ulipo,
Amen.
simama mahali ulipo,
Simama mahali ulipo.
simama mahali ulipo. Naomba tusogee mbele. Yesu yuko mahali hapa kwa ajili ya kukuhudumia. Yesu yuko mahali hapa kwa ajili ya kuyaokoa maisha yako. Naomba tusogee mbele, tusogee mbele, msiogope. Wahudumu wa mkutano, tusaidiane kusogeza watu mbele. Yesu anahitaji maisha ya wamama mahali.
Tusogee mbele, tusogee mbele mahali hapa. Sogea mbele, tuende kumaliza pamoja. Yesu anakupenda sana na kuwazia mema. Tusogee mbele, tusogee mbele. Tunakwenda kuhitimisha kwa maombi. Usiogope, sogea mama, sogea baba, sogea kaka, sogea dada. Yesu yuko mahali hapa kukusaidia.
Laiti ungelijua kwamba ni kwa faida Yesu mahali hapa kukuhudumia. Yuko Yesu kuyaokoa maisha yetu.
Wewe uliyepita mahali hapa, funika macho yako. Funika macho yako, inamisha kichwa chako chini. Kwa kumheshimu Mungu, funika macho yako, inamisha kichwa chini. Umesikia habari njema za Yesu Kristo wa Nazareti. Tumekutangazia habari njema za Yesu Kristo. Leo fanya uamuzi sahihi jioni ya leo. Ukikubali, Yesu yuko tayari kukugusa. Ukikubali, Yesu yupo tayari kukuponya. Ukikubali, Yesu yupo tayari kukuokoa. Wewe zingatia tu moyoni mwako, maana yupo aliyekuumba anakujua. Mwanadamu akikutazama anaweza asitambue mateso yako. Madaktari wakikutazama wanaweza wasione mateso yako, lakini yupo ambaye macho yake yanatazama mpaka moyoni mwako. Fanya maamuzi jioni ya leo. Kama yupo mtu mmoja anayesema, nimesikia neno la Mungu na ninatamani kumpa Yesu maisha yangu, ninatamani kurudi kwa baba yangu, nilivyoteseka inatosha. Jioni ya leo ninataka kupatana na Mungu wangu. Kama yupo mtu wa namna hiyo, ninaomba inua mkono wako juu. Inua mkono wako juu bila kuogopa, inua mkono wako juu. Asante mama, asante, asante. Asante kwa kuinua mkono wako. Naweza ukasogea mahali hapa mbele, wewe uliyenyosha mkono wako juu, ili tuweze kuomba pamoja na wewe. Piga hatua, sogea mbele. Yesu yuko hapa kukusaidia. Yesu yuko hapa kukuponya. Yesu yuko hapa kukutengeneza. Sogea mahali hapa mbele. Kama bado yupo mtu huko nyuma, watu wengine naomba tufunike macho kwa kumheshimu Mungu. Kama bado yupo mtu anasema ninamhitaji, mama anaomba usogee mbele. Mama yule pale mwenye mtoto, naomba sogea mbele tuombe na wewe. Karibu mahali hapa. Usiogope. Yesu yuko hapa kwa ajili yako. Yupo kwa ajili ya kukusaidia wewe. Kijana, usiogope, usione aibu. Yesu yupo kwa ajili yako. Haijalishi una teso kubwa kiasi gani. Kama unasema ninamhitaji Yesu, piga hatua mahali hapa, Bwana atakwenda kukuhudumia. Sogea. Asante mama, asante mama. Mungu akubariki sana. Tunakusubiri wewe ambaye bado unajishauri moyoni mwako. Nataka nikwambie Mungu ana mpango na maisha yako. Wapo watu waliosikia habari hizi wakazipuuzia, lakini hawakuwa wanajua salio la maisha yao. Leo hatupo nao tena duniani, wamepoteza nafasi. Nataka nikwambie wapo wengine wako hospitalini wanapumulia mashine, wanatamani waipate nafasi ulionayo, lakini hawana msaada kabisa. Fanya maamuzi sahihi jioni ya leo, ukutane na Yesu apate kukutengeneza. Niulize tena kwa mara nyingine, kama uko binti, uko mama, uko baba, bado unasema ninamhitaji Yesu, sogea mbele mahali hapa. Usiogope, sogea mbele, twende kuomba pamoja. Tunakusubiri wewe ambaye bado unawaza moyoni mwako. Usiseme ndugu zangu watanionaje, usiseme wazazi wangu watanionaje. Siku moja utasimama mbele za Mungu peke yako. Haijalishi dini ulionayo wala pesa ulizonazo. Jioni ya leo fanya maamuzi kwa nafsi yako. Mkimbilie Yesu bado unapumua. Mkimbilie Yesu bado uko hai. Tunakukaribisha mahali hapa. Asante nyinyi mliopita mahali hapa.
Asante. Tulioko nyuma naomba tufunike macho, tunaenda kuomba na watu hao waliopita mahali hapa mbele. Na wewe uliyeko nyumbani unayesikia sauti hii, unayesema ya kwamba ninaita huko uliko wanaweza kufika, maana Bwana anasema mbingu na nchi vimejawa nami. Kwa hiyo unaposikia maneno haya unaweza kufuatana nami katika sala hii. Na nyinyi mliopita mahali hapa mbele mkiwa mmefunika macho yenu, usione kama uko mbele za wanadamu, jione kama uko mbele za Mungu aliye hai. Utafuatisha maneno haya na utakuwa umempokea Yesu moyoni mwako. Sema Bwana Yesu, sema Bwana Yesu, ninakuja mbele zako, ninakuja mbele zako. Mimi ni mwenye dhambi, mimi ni mwenye dhambi. Ninaomba unisamehe dhambi zangu zote nilizozitenda kwa kujua na kwa kutokujua. Ninakuja kwako, futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu na uliandike kwenye kitabu cha uzima. Shetani ninamkataa na kazi zake zote na mambo yake yote. Ninakupokea wewe, uniponye magonjwa yote, unisafishe kwa damu yako. Kuanzia sasa nimeokoka, nimekuwa mwanao, sitarudi nyuma tena hata siku utakapokuja. Asante Yesu kwa kuniokoa. Watumishi wa Bwana, naomba tuombe na watu hawa. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Yesu hodari wa kuokoa, ninalitukuza jina lako katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ninafyatua, ninafyatua mapando ya kila aina, ninaapisha kila kazi, ninaapisha kila kazi. Toka chia mateso, mateso yatainuka, pepo wachafu, kila kazi za adui, moto, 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 katika jina la Yesu. Kuanzia leo mpaka wa leo, ninakausha, ninafyatua pepo za kila aina, mateso ya kila aina, nguvu za kila aina, na mamlaka ndani yake kwa jina la Yesu.
Yeyote, kama una magonjwa, una shida yoyote, pita mahali hapa. Yesu yupo kukuhudumia. Kama unayo shida, una mgonjwa nyumbani, una mateso, tuna uhakika na Yesu tunayehubiri habari zake. Piga hatua mahali hapa, nasi tutaomba pamoja na wewe. Kama yupo mtu yoyote ni mgonjwa, una shida yoyote, unayemhitaji Yesu, tuko mahali hapa. Teso ni la kwako, upo msaada wa bure mahali hapa. Piga hatua, sogea mahali hapa, usijiulize wewe ndiye una msiba, wewe ndiye una teso. Tumekuletea msaada, sio sisi tunaoponya, bali yupo Yesu Kristo. Sogea mahali hapa nasi tutaomba pamoja na wewe. Wenye magonjwa na shida mbalimbali, kama bado upo, tunakusubiri. Una mgonjwa nyumbani, waweza kupita hapa kwa imani. Yupo Yesu wa Nazareti. Tuokomoe wakati. Sogea mama, asante. Sogea mbele, usiogope, msaada upo. Tuna uhakika na Yesu tunayemhubiri. Asante. Watumishi wa Bwana, twende kuomba na watu hao. Baba, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu, wewe uliyepigwa kwa ajili ya watu wako, nasema kwa kupigwa kwako watu wamepona. Katika jina la Yesu, ile damu na maji, ile damu na maji iliyomwagika pale msalabani ilikuwa ukombozi, ukombozi. Kausha mateso ya kila namna, mateso ya kila namna. Wewe uchunguzaye mioyo na viuno, Yesu, macho yako ni zaidi ya x-ray, yakapenye ndani ya mtu, yakapenye ndani yake. Msiba wa aina yoyote, Yesu, ninaamuru uzima, ninaamuru uzima, ninaamuru uponyaji, ninaamuru uzima kwa jina la Yesu. Yesu lake likakome hapa. Yesu Kristo, Yesu, Yesu, Yesu kamguse Bwana, ukamguse katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu. Msiba wa aina yoyote, Yesu wa aina yoyote, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Moto ulao, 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 ukateketeze, ukateketeze kila kazi, kila madhabahu katika jina la Yesu.
Yesu, Yesu mchungaji mwema. Yesu, Yesu mchungaji mwema. Kwake kuna Makao mema. Kwake kuna makao mema. Baba njoo kwa Yesu mchungaji mwema. Mama njoo kwa Yesu mchungaji mwema. Yesu, Yesu mchungaji mwema. Yesu, Yesu mchungaji mwema.